Kujivunia idadi kubwa ya watalii wa kigeni. Wito umetolewa kwa washikadau wanaohusika na utalii kujumuisha na kuongeza thamani katika utalii wa turathi za kitamaduni. Wakizungumza katika kaunti ya Kilifi wakati wa kikao cha kuhitimisha mradi wa Go Blue uliolenga kuimarisha uchumi wa majini na kunufaisha jamii zinazopakana na bahari. Wadau sasa wanalalamikia kile wanachodai kuwa ni wawekezaji wengi kunufaikia bahari, ilhali jamii zinaachwa kuteseka. Nguzo ya mwisho ya mradi huo ilitoa mtaji kwa vyama 16 vya kijamii ili kuona kuwa wanapata kujiendeleza katika kutengeneza na kuuza vifaa vya kitamaduni.
Unajua sana sana kumekuwa different counties wanajimarket individually, lakini tunataka kusema as a whole region, how are we inviting watu kwa the tourism and cultural heritage space? So kuna initiative yenye tutaanza kuendeleza yenye inaitwa Go Kenya Coast, yenye tunataka kabisa watu wajue in this region there is so much we can do together, na tunataka kufanya joint circuits pamoja, watu waanze kutoka Taita wafike mpaka Lamu.
Tumeweza kufadhili groups tofauti tofauti ya mambo ya utalii na utamaduni, ikiwepo dancers wenye wanatengeneza cultural villages na wanatengeneza cultural artifacts.
Today we talk about the changing traveler. The new traveler is driven by values, and the new traveler is looking for alternative experiences that are immersive, right? Immersive in the culture of the places where they visit. Food is one of the immersive experiences. Culture is one of the immersive experiences. Traditions and histories and heritage provide some of the best immersive experiences.
I really appreciated is the fact that people have gone through the logic of attempting to understand what market they have, what market they can promote, and in that way tying it into an economic activity that's viable.
I think now they are more prepared than before to go and find more funding, continue their activities, keep growing on income.
Tuangazie mengine.